Shekhe wetu Allah kuhifadhi, tunakuomba lillahi tuandikie kitabu kuhusu historia hii, maudhui kwa umuhimu wake, yakiwemo Ikhwan Muslimin na matawi yake, Hizbu Tahariri, vita vya Irani na Iraq, vita vya Afghanistan, historia ya Palestina, historia ya Ansar Sunna, radi za wanachuoni dhidi yao na mingi mingine. Itakuwa ni msaada kwetu na kizazi kijacho. Ni fikra iko na imefanyiwa kazi kwa kiasi kikubwa sana kwa hayo uliyosema, imefanyiwa kazi. Mengine itafuata, lakini kuna kazi na mashughuli nyingine kubwa zaidi ya hizi zinaendelea. Kwa hiyo hili ni ombi. Sasa hapa kuna swali moja nalitafakari mara mbili mbili, nilizungumzia au sizungumzie? Ameuliza muulizaji asema, umenukuu aya takriban tatu. Ya kwanza, yule ambaye anahukumu kinyume na yale aliyoteremsha Allah, huyo ni kafiri. Ya pili, huyo ni dhalim. Ya tatu, huyo ni fasik. Je, ni wakati gani mtu atakuwa kafiri, dhalim, fasik? Naomba fafanuzi. Naam? Hajaelewa. Yeye hajaelewa. Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma yeye alifafanua kuhusu kufuru. Kwanza iliyotajwa hapa ni kufuru duna kufr. Hicho ni kitu cha kwanza. Tafsiri hii sio kufuru ni ambayo nyinyi mwaijua au mwaifahamu, ni kufuru duna kufur. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ni ule ufafanuzi niliotaja. Mtu amehukumu kinyume na vile alivyohukumu Allah. Alitakiwa mwizi, imethibitika kwamba ni mwizi, akatwe mkono, lakini kahukumiwa kwenda jela miezi 6, mwaka au miaka 2. Je, hivi vipi? Huyu hajakuwa kafiri? Tunasema kwamba kanuni, atakayefanya hivi hukumu yake ni hii. Tunapokuja kwa mtu muayyan sasa, kwa nini kafanya hivi? Ni kwa hiari yake, amekusudia kufanya hivyo kwa kukhalifu sheria, au ametezwa nguvu, labda mfumo umemteza nguvu, umenielewa? Madhalimu wamemteza nguvu, watu wenye nguvu zaidi wamemteza nguvu, afanye hilo na huku roho yake yeye haitaki. Kama ametezwa nguvu, hahukumiwi kuwa ni kafiri. Hakuwa akilijua hili, hawi kafiri. Lakini ajua na wala hakutezwa nguvu, yeye msimamo wake anaona hizi sheria za Kiislamu hizi zimepitwa na wakati, hizi sheria za Kiislamu sheria za kikatili, hizi sheria zilizowekwa na wazungu ndio nzuri. Akaifadhilisha sheria ya viumbe juu ya sheria ya Allah na akazitetea, akatetea hali akiwa anajua, atahukumiwa juu ya ukafiri wake. Tumeelewana? Kwa ufafanuzi ni ule uliotaja kwenye aya zote, kwenye hadithi zote zinazozungumza masala ya kufur. Anayefanya hivi amekufuru, anafanya. Kwa hiyo itaangaliwa ni kwa hiari yake na utashi wake, ajua hoja imemsimamia, amebainishiwa. Nchi zetu hizi watu wengi wanaishi katika ujinga na giza lisilomithilika. Ndio maana tukasema elimu, elimu, elimu. Tusiposoma dini yetu tutakuwa kituko. Vizazi vyetu vitakuwa ni vituko katika karne zijazo, miaka ijayo. Elimu itapotea kabisa. Tusomeni, tusomesheni mashekhe, wazee na wazazi, matajiri, wafanyabiashara wa Kiislamu wanatakiwa waweke nguvu zao, wawekeze kwenye elimu ya dini. Leo jambo la dini la kuisomesha dini limeachwa kwa waalimu madhaifu, kwa hali wajitegemea wao wenyewe. Mwalimu ana kijimadrasa chake huko nyumbani kwake mtaani huko, yule yule kule. Matajiri wa Kiislamu wana mambo mengine, wajua walimu wetu, walimu wajua. Si mwatakiwa muwape miongozo? Si umesoma wewe si mtaalamu? Sasa ndio msaidia naye, mpe miongozo, msikilize anataka nini, utaratibu ukoje.
Adabu za dini na madrasa zikoje? Hebu simamie hilo, msaidie kielimu, msaidie kihali na mali. Leo hivi sasa imefikia kwenye sehemu nyingi wanakuambia hivi, wajua bwana, tunatakiwa katika madrasa zetu tujenge miradi, tuwafundishe walimu ufugaji wa kuku, ha? Watengeneze greenhouse, walime kilimo cha mboga mboga, walime nyanya, walimu wafundishwe kapenta. Sio jambo baya. Kwa nini? Ili wajikimu kimaisha. Akienda mahali popote kufanya dawa, basi ana bodaboda yake mwenyewe, anaendesha bodaboda, apata riziki, asikae kumsubiri mtu. Ukileta mawazo hayo, unataka kuua dini. Kivipi? Nataka niwaambie, ndio maana serikali zote hazikuwafundisha walimu wao ujasiriamali, kwamba hawa walimu tusiwape mishahara hawa, tuwape ng'ombe wa maziwa. Kila mwalimu apewe ng'ombe watano wa maziwa, aende akafunzwe namna ya kufuga ng'ombe, kisha apewe ng'ombe wa maziwa ajikimu. Kwa hiyo baada ya miaka miwili huyu atakuwa na ng'ombe 50. Akishakuwa na ng'ombe wake 50, kwa hiyo atakamua, atapata maziwa angalau kila mwezi atapata kama milioni 2, milioni 3. Serikali itakuwa imejitosheleza tena, hakuna kulipa mishahara. Atakayekuja na ushauri huo kwenye serikali ataua kila kitu na serikali itapata hasara kubwa sana. Sumeweka muda wa kuingia darasani saa 2, hutompata mwalimu saa 2, kwa sababu wakati ule ulikuwa ndio wakati wa kukamua. Wajua alikuwa mimi nakamua kule, sasa nimechelewa kidogo, ng'ombe ilikuwa aumwa, sasa daktari ilikuwa lazima aje pige sindano. Umeelewa? Boda boda, shehe boda boda. Sasa mimi nimepata mteja anasema anataka kwenda awaishwe, anakwenda wapi? Kiembe Samaki. Ukachelewa darasani. Ifa hiyo kapigwa simu, bwana, kuna mtoto yuko skuli hapa, njoo mchukue. Atasomesha. Fundi kapenta huko adaiwa vitanda vya watu. Ataingia darasani? Hataingia darasani. Kuwa mjasiriamali na kuwa ni mtaalamu ni jambo zuri, lakini si ufumbuzi wa kwamba madrasa sasa bwana wajua sasa mambo kutomisha. Acheni ubakhili. Na nyinyi walimu fanyeni subra. Mtu hataki na pesa yake, mwache akae nayo. Wewe endelea. Usirudi nyuma. Hawa ni masuuluna mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa bwana vipi kuchangia? Sasa walimu sisi tuliambiwa fanyeni kazi. Nenda kachanje kuni, nenda kakate kuni. Lakini hawezi kusema hivyo kumwambia mwalimu wa skuli kwamba wewe mwalimu wa skuli mshahara hamna, kakate mkaa. Utaandika barua, utaacha kazi. Wataacha kazi, wataingia mtaani. Kwa sababu hata walimu masoko pia wayajua, minada waijua, biashara waijua, lakini wameiacha, wamejifunga kwenye jambo la dini. Sisi Waislamu twenye vipato na tukaeni tulifikirie hili jambo, tutasaidia vipi jambo la dini, ili walimu watulizane, wasomeshe dini. Mishahara ya walimu wa madrasa ukilinganisha na wale wadada wa kazi wanaofanya, utakuta ule alipo mshahara mkubwa kuliko huyu. Dada wa kazi mshahara wake mkubwa wa uhakika kuliko huyu, kwa sababu ala pale kila kitu pale, afua hapo na mshahara apata pengine 300,000, mwalimu apata 200,000. Ndio kila kitu hapo hapo. Piga hesabu mpaka utapiga ramli, haitoshi mwisho wa mwezi. Lakini watu wafanya kazi. Sasa tufanyeni kazi. Wa qul i'malu fasayara Allahu 'amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Tusimameni kwenye aya hiyo, fanyeni amali, Allah ndiye atakayeona matendo yenu. Lakini tunahitaji kurudi katika mstari wa sawasawa, na mstari wenyewe unaanzia kwenye mabadiliko ya ilmu. Jamii imeoza,